Kutoka kwenye kurasa ya Instagram ya mwigizaji wa vichekesho hapa nchini, namzungumzia Asma Majid. Tunaelewa ni moja kati ya mchekeshaji wa kike ambaye anafanya vizuri pia kwenye majukwaa mbalimbali ya kuchekesha akiwa jijini Dar es Salaam ama akitoka hata nje ya jiji la Dar es Salaam akienda kwenye show zake za kuchekesha, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii anafanya vizuri. Leo hii ameweka bango kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, ameposti taarifa ambayo inasema, kichwa cha habari kinasema yahusu taarifa ya madai ya msamaha, kufuta taarifa za uongo na udhalilishaji dhidi ya Asma Majid Sylvester, malipo ya fidia ya shilingi za Kitanzania milioni 500 na kusudio la kushtaki. Taarifa inasema hivi. Kwanza hapa taarifa inavyoanza, imeanza sasa kuwataja wale wanasheria ambao wamechukua hiyo kesi, ambao wanaishikilia ama wako na Asma Majid, ambapo wameandika: tunawaandikia barua hii kwa maagizo na kwa niaba ya Asma Majid Sylvester ambaye katika barua hii anafahamika kama mteja wetu, na kwa kutekeleza maagizo yake tunawaandikia barua hii kama ifuatavyo. Ya kwanza, kwamba mteja wetu ni binadamu, and then kwenye mabano wakaweka natural person, mkazi wa mtaa wa Sinza Mori, manispaa ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania. Ya pili, kwamba mteja wetu anajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo uchekeshaji, kwenye mabano wameweka comedy, mtengeneza maudhui mtandaoni, kwenye mabano wameweka content creator, mshawishi, kwenye mabano wameweka influencer, na mjasiriamali, kwenye mabano wameweka entrepreneur, kwa muda usiopungua miaka 6 sasa. Ya tatu, kwamba kupitia hizo shughuli mbalimbali ambazo mteja wetu amekuwa akijishughulisha nazo, mteja wetu amefanikiwa kujijengea umaarufu, uaminifu uliotukuka na heshima kubwa mbele ya jamii. Ya nne, kwamba mteja wetu pia amepata kuaminika na jamii kubwa ya watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa kuweza kujipatia wafuasi wengi ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, akaunti ya Instagram wakaitag pale Asma Majid ana wafuasi wapatao 738,000. Akaunti ya TikTok Asma Majid ina wafuasi 721,000. Ya tano, kwamba kupitia shughuli mbalimbali tajwa hapo juu, mteja wetu amejengea heshima kubwa isiyo na shaka na uaminifu mkubwa sana mbele ya jamii. Heshima na uaminifu huo uliomwezesha mteja wetu kupata donge nono la ubalozi kwenye makampuni mbalimbali yenye heshima hapa nchini na nje ya nchi. Baadhi ya makampuni wakayataja hapo chini. Ya sita, kwamba nyie wote watatu mliokuwa mnamfahamu fika juu ya heshima, umaarufu, kazi pamoja na majukumu ya ubalozi ambayo yanafanywa na mteja wetu. Ya saba, kwamba mnamo tarehe 1 Agosti 2025 ndugu Ali Kamwe alipata kufunga ndoa na shughuli yake kurushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na nyie kwa namna moja ama nyingine mliweza kuchapisha na kusambaza taarifa zihusianazo na hiyo ndoa. Ya nane, kwamba kwa mshangao mkubwa nyie kwa nyakati tofauti, kila mmoja kupitia akaunti yake ya Instagram mlichapisha na kusambaza taarifa za uongo zilizolenga na ambazo zimemchafua mteja wetu mbele ya jamii. Ya tisa, kwamba kwa kuanza na wewe Maimartha Moshi, wamemtag pale Maimartha Jesse, huku ukijua kuwa ni kosa kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo mnamo tarehe 4 Agosti mwaka 2025 kupitia akaunti yako ya Instagram. Maimartha Jesse ulichapisha na kusambaza taarifa za uongo zilizoambatana na picha ya mteja wetu kwa lengo la kumdhalilisha mteja wetu. Taarifa tajwa hapo juu ambayo imesomwa na watu wapatao 8859 inasomeka hivi, wameandika pale inavyosomeka sasa hapa, wameandika hivi: Asma yupo hoi kisa boyfriend wake kuoa, aenda kijijini kupata baraka, au sio? Wamekoti hivyo hayo maneno ambayo wamezungumza Maimartha. Ya 10, kwamba tafsiri na mapokeo ya watu kwenye hayo maneno ni kwamba Asma mteja wetu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na ndugu Ali Kamwe, lakini ameachika na Ali Kamwe kwa kitendo cha Ali kuoa mwanamke mwingine. Pia kitendo cha Asma kuachwa kimefanya augue taabani mpaka kupelekea kurudi kijijini kwao kupata baraka. Ya 11, kama hivyo haitoshi, uliendelea kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo kuwa haya mambo yasikie tu yasikukute. Inasemekana ex wa bwana harusi Bi Asma Majid chupu chupu azungumze na Mai TV kwa shida sana. And then ya 12, kwamba kwa haya maneno hapo juu katika aya ya 11 ulilenga kuwaaminisha watu kuwa mteja wetu alikuwa chupu chupu kukataa roho kiasi cha kwamba alishindwa kujieleza vizuri pale alipokuwa anahojiwa na Mai TV.
ilhali ukijua hayo yote yalikuwa ni mambo ya kutunga tu. Taarifa inaendelea kusema nambari 13 kwamba kwa ndugu Juma Hambari maarufu kama Juma Lokole, huku ukijua kuwa ni kosa kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo, mnamo tarehe 2 Agosti 2025 ulichapisha na kusambaza taarifa za uongo kupitia picha na kipande cha video ulichokirusha kwenye akaunti yako ya Instagram ya Juma Lokole tu kilichomuonesha Ally Kamwe akiwa pamoja na mkewe kwenye sherehe yake. Sambamba na hilo, ulichapisha na kusambaza maneno yafuatayo dhidi ya mteja wetu. He, kuna watu wakavu. Mama Chanja shoga yake Asma, tena sio shoga yake, ni kama ndugu kwa sasa. Asma alikuwa anatoka na Ally Kamwe, sasa kaenda kwenye ndoa ya Kamwe kufuata nini? Na mashemeji wanavyochamba muda huu wote, ana moyo ka. Ya 14 kwamba taarifa ya kawaida kwenye maneno hayo yalilenga kuambia umma kuwa mteja wetu alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Ally Kamwe ambaye siku hiyo alikuwa ametoka kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Ya 15 kwamba kwa wewe Mbarouk Khan, amtagi pale akaunti yake Khaan Mbarouk, huku ukijua kuwa ni kosa kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo, mnamo tarehe 3 Agosti 2025 ulichapisha na kusambaza taarifa za uongo kupitia kipande cha video ulichosambaza kupitia akaunti yako ya Instagram ya Khaan Mbarouk. Maneno ya kwenye video ya hiyo yanasikika hivi: si mmesikia mwenyewe Ally Kamwe kaoa, nimemfikiria Asma, nimewakumbuka ma ex wengine. Inawezekana vipi mpaka sasa Ally Kamwe yupo uraiani? Apigiwe simu Mama Gwajima aambiwe kuna dhambi mpya iongezwe kwenye daftari la unyanyasaji wa kijinsia. Mwenyekiti wa wasemaji ameoa bila kuwapa taarifa makrashi wake na magirlfriend aliowadanganya. Asubuhi aliitikia salamu ya morning baby, jioni yupo Arusha kwenye send off na kipenzi chake. Kweli wanaume wanajua yupi wa kumchezea na yupi mke wake. Ya 16 anasema hivi kwamba tafsiri nyepesi na ya kawaida kutoka kwenye kipande cha video utajua ni kuwa mteja wetu alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Ally Kamwe. Pia mteja wetu ni mwanamke wa kuchezewa na ndio sababu hata Ally Kamwe aliweza kumchezea. Ya 17 kwamba mteja wetu anapinga kuwa hakuwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Ally Kamwe, na machapisho na taarifa zenu zote mlizochapisha na kuzisambaza ni za uongo na zimemdhalilisha na kutweza utu wa mteja wetu. Ya 18 kwamba kupitia taarifa zenu za uongo mlizozisambaza na kuzifanya zionekane na kusomwa na umma mkubwa wa Tanzania wanaotumia mitandao ya kijamii, mmesababisha mteja wetu aonekane ni mtu ambaye anajihusisha kwenye mwenendo mbovu wa kimaadili, aonekane hana thamani mbele ya jamii kiasi cha kuchezewa na kuachwa na Ally Kamwe, hana hadhi katika jamii na kuletea taharuki kwenye familia. Ya 19 kwamba wanafamilia, wanaukoo na mchumba wa mteja wetu wamefadhaishwa na taarifa zenu za uongo na upotoshaji ambazo mmewaaminisha na kuwafanya wamkatie tamaa mpendwa wao ambayo wameweka kwenye mabano mteja wetu. Sambamba na hilo, mteja wetu ameonekana hana thamani tena mbele ya wapendwa wake na hata mahusiano yake na mchumba wake yameingia kwenye mgogoro kwa sababu ya taarifa zenu za uongo. Ya 20 kwamba mteja wetu ameathirika kwa hali ya juu kisaikolojia, kiafya, kiuchumi, kiubalozi, kimahusiano na hata kijamii, kwani tangu kuchapishwa kwa hizi taarifa za uongo amekuwa akipokea simu kutoka sehemu na watu mbalimbali, wengine wakimkebehi na kumtukana na wengine wakimjulia hali na kumpa pole kwa kile walichokisoma kwenye mitandao. Kwa mteja wetu yupo hoi taabani. Baadhi ya watu walimpigia simu na kumuita malaya na maneno mengineyo. Ya 21 kwamba kutokana na maelezo hayo hapo juu, mteja wetu ametuagiza tuwaandikie barua hii kuwataka mumuombe msamaha kupitia kwenye vyombo na njia mlizozitumia kumchafua, kuondoa mara moja machapisho yenu kwenye mitandao ya kijamii punde baada ya kupokea barua hii na kumlipa mteja wetu fidia ya shilingi za Kitanzania milioni 500 ndani ya siku 10 kuanzia tarehe ya barua hii. Mwisho ameandika, pokeeni taarifa zaidi kwamba endapo hatutapata majibu yenu na utekelezwaji wa madai ya mteja wetu ndani ya muda wa siku moja kwa kuomba msamaha na kuondoa machapisho yenu, na pia kama hamtalipa fidia ndani ya siku 10 kuanza siku barua hii itawafikia, mteja wetu ametuagiza kuchukua hatua zaidi za kisheria ikiwemo kufungua madai mahakamani ambako mtawajibika kwa gharama na usumbufu, ikiwa ni pamoja na gharama za kuandika barua hii. Mawasiliano yote yanayomhusu mteja wetu kuhusu madai haya yapite kwa wanasheria wake kwa mawasiliano tajwa hapo juu. Unashauriwa kutekeleza matakwa ya barua hii kama yalivyo pasipo shuruti. Imetolewa hapo chini, au sio bana? So imeandikwa barua ndefu kabisa Ambayo inamhusu Juma Lokole, Mbarouk Khan pamoja na Maimartha wakitakiwa kuomba radhi kwa kile kitu ambacho walikifanya kwa Asma Majid, lakini pia kulipa fidia shilingi milioni 500 za Kitanzania. Taarifa hiyo kutoka kwa mchekeshaji Asma Majid. Dondosha komenti yako hapa chini. YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X tunapatikana at Cawabe Media.